Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda mwaka wa 2027 naibu wa rais Rigathi Gachagua atakosa kufanya kazi na Rais William Ruto, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kumteua yule ambaye ni mgombea mwenza kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ama eneo la Nyanza, na ambapo taarifa zimeanza kuenea kwamba huenda Musalia Mudavadi akapewa nafasi hiyo. Na sasa mambo yanaonekana kubadilika, ambapo sasa huenda naibu wa rais Rigathi Gachagua akaweza kutokezea na kuwa mpinzani mkubwa wa Rais William Ruto kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Rigathi Gachagua akaweza kuteua kiongozi mwingine kutoka eneo la magharibi mwa Kenya kuwa mgombea mwenza, ambapo wengi wanasema kwamba sasa endapo jamii ya Kikuyu ama jamii ya Mlima Kenya itaweza kuungana na jamii ya Mulembe ama jamii ya Waluhya, huenda basi wakawa na nafasi nzuri ya kuweza kuchukua uongozi wa taifa hili la Kenya kwa mara nyingine, ambapo wengi wanasema kwamba endapo Rigathi Gachagua ataweza kumteua Mheshimiwa George Natembeya yule ambaye ni governor wa Trans Nzoia kama mgombea mwenza, basi wako na uwezo mkubwa wa kuweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani ifikapo mwaka wa 2027 ama mwaka 2032. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba George Natembeya akiungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua wako na uwezo mkubwa wa kuweza kuongoza taifa hili la Kenya? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.